Naam, karibu tena kwenye taarifa zetu. Sasa muungano wa wavuvi umepinga hatua ya serikali ya kufunga shirika la viwanda vya uvuvi nchini, wakisema kuwa hatua hiyo italemaza juhudi zao za kuboresha sekta ya uvuvi humu nchini, hasa katika maeneo ya pwani. Aidha, wavuvi hao kutoka vitengo vya usimamizi vya ufukwe wanadai ndoto ya kuwa na viwanda vya samaki pamoja na ongezeko la samaki nchini itapungua endapo serikali itaidhinisha uamuzi huo wa baraza la mawaziri. Francis Mtalaki sasa anaungana nasi moja kwa moja. Naam, ni radhi tutaungana naye Francis Mtalaki muda mfupi kutoka sasa. Kwingineko ni kwamba zaidi ya vijana 300 waliomaliza kidato cha nne kutoka eneo la Mugirango Kusini katika kaunti ya Kisii wamenufaika na hamasisho kuhusu umuhimu wa kozi za kiufundi katika taasisi mbalimbali. Hafla hiyo iliyoandaliwa katika uwanja wa Etago ukiwaleta pamoja maafisa wa serikali, mashirika mbalimbali na pia wazazi, ililenga kutoa mafunzo kwa vijana kuhusu masuala ibuka yanayokumba jamii. Vijana pia wamehimizwa kuchangia katika ubunifu wa ajira siku za usoni ili kukabiliana na ukosefu wa kazi unaozidi kushuhudiwa. Aidha, hamasisho pia liligusia masuala ya mihadarati na mimba za mapema miongoni mwa vijana katika kaunti hiyo.
Small thing I'm giving society.
Tumetengeneza mpango huu ili kuelimisha haswa wale vijana ambao hawapo shuleni, wale wamemaliza kidato cha nne, wale wamemaliza darasa la nane kwa ile ambayo ni formula imekuwa hapo mbeleni, na wale wa CBC pia ambao wangependa kuingia katika technical training, kujaribu kuwapatia hamasisho na kuwapatia guidance towards choosing the best professions and skills and technical courses.
In the agenda of career guidance and counseling to the youths of Etago Sub-County. This is in line with the government agenda on skill alignment, where the government purposes to export labor and also to ensure that the skills that the youth engage in or training align with what is required in the labor market.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuongozwa na kutusaidia. Hawa watu wa Tumaini Career Choice wametusaidia sana. Kwa hakika tumeweza kupata yale ambayo tulikuwa tunatarajia. Kama mimi wamenisaidia sana kwa sababu nilikuwa nataka kufanya engineering, but kwa ujuzi wao wamenisaidia. Sasa nimeona.